Operesheni maalum katika mkoa wetu wa Tabora. Hii operesheni imeanza tarehe 20 na bado tuko kwenye operesheni. Sasa nimewaiteni kuwapa taarifa za wahamiaji haramu ambao wamekamatwa katika mkoa wetu Tabora. Hadi kufikia tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 tumeweza kukamata jumla ya wahamiaji 81 kwa mchanganuo ufuatao. Kwa manispaa ya Tabora tumekamata wahamiaji haramu 51 wamekamatwa. Katika kituo cha stesheni ya basi, stendi ya basi tumekamata watuhumiwa 38. Railway station tumekamata watuhumiwa 8. Tumekamata mgeni aliyekuwa ameolewa na Mtanzania mmoja. Tumekamata watuhumiwa 4 katika makampuni na taasisi mbalimbali ambao tumewalipisha special pass. Kwa hiyo kwa manispaa ya Tabora tumekamata jumla watuhumiwa 51. Wilaya ya Kaliua mpaka sasa hivi wamekamata watuhumiwa 8. Wanne ni raia wa Burundi na Mtanzania mmoja. Watatu bado wanaendelea na uchunguzi. Wilaya ya Sikonge amekamatwa mtuhumiwa mmoja, ni raia wa Kenya, anasemekana bado yuko kwenye uchunguzi. Na wilaya ya Nzega wamekamatwa watuhumiwa 5 ambao wanaendelea kuchunguzwa na mmoja ni raia wa Oman ambaye amelipa special pass. Wilaya ya Igunga wamekamata watuhumiwa 10, raia wa India mmoja amelipa special pass. Raia wa Rwanda wawili wamepewa order of departure, wameondoka, na watatu wako kwenye uchunguzi unaendelea. Wilaya ya Urambo mpaka sasa hivi wamekamata watuhumiwa 5, raia wa Kenya watatu wamelipa special pass na wa Burundi wawili wapo kwenye uchunguzi. Hiyo ndio taarifa ya operation maalum ambayo imefanyika katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo jumla yao ni watu 81. Kwa hiyo watuhumiwa ambao tumewaachia huru baada ya kuwakamata wako 12, na wengine tuko katika hatua mbalimbali za kuwachukua maelezo, na baada ya maelezo kamilika tutaona ni wangapi wanastahili kufikishwa mahakamani na ni wangapi watarejeshwa kwa makwao.